Hii ni ishara tosha kwamba kila mmoja wetu aliyepewa jukumu kwa njia moja ama nyingine kuwa na matatizo mengi, kuna watu ambao wametufikisha hapa, watu kuto kuwajibika ipasavyo. Hii ni kata ya pekee ambayo naweza nikafika, nimepita kata nyingi nikipokea maoni ya wananchi au kero hazizidi 15, lakini leo hapa nimekaa wananchi 30 na nadhani wangefika mpaka 60. Kwa hiyo nimeona namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine zipo kero ambazo zina ngazi tu ya kwenye mtaa yenyewe, zipo kero ambazo zinaweza kushughulikiwa kwenye ngazi ya kata yenyewe, na zipo kero ambazo zinaweza kushughulikiwa katika ngazi ya jiji. Sioni kero hasa ambayo inamlazimu mkuu wa mkoa hapa, ambapo nilikuwa nakisikiliza. Kwa hiyo nianze jambo la ardhi. Ardhi jiji la Mbeya nimeagiza, nimechoka. Mtendaji wa kata yuko wapi hapa? Ofisi yako iko wapi? Hii hapa. Kuanzia kesho mpaka tarehe 1 tutakuwa na ugeni wa waziri mkuu, na kwa sababu nimetumia kila njia ya kuagiza na maelekezo, kisingizio yawezekana wananchi hawajafika ofisini au wanaenda ofisini wanazungushwa. Sasa kuna njia nyingi za kuwaelekeza. Mimi niliunda kikosi kazi cha kupita kutatu kuhakikisha wanashughulikia matatizo ya ardhi na waje na mapendekezo kuanzia kata hii, Itezi na Mwakibete. Kamati yangu imewaona wananchi 683 na kila mwananchi imeainishwa tatizo lake ni nini. Taarifa ile nimeipokea wiki iliyopita, nikaagiza iende jiji la Mbeya, madiwani wanaohusika na kamati waione na wafanyie kazi mapendekezo, kwa maana yapo mambo ambayo yanahitaji uamuzi wao. Lakini pia nikamwagiza mkuu wa wilaya ashirikiane na mkuu na mkurugenzi wapite kila kata, kila mtaa uliotajwa na majina ya hao wananchi, kuwaeleza kamati imebaini kitu gani na njia ya kumaliza matatizo yao. Sasa taarifa ile ni kubwa na nimeagiza ifanyiwe kazi, na kwa hali ninavyoiona ni kwamba bado haijafanyiwa kazi. Sasa baada ya waziri mkuu kuondoka tarehe 1, nyie watu wa ardhi mnahamia ofisi hii hapa. Mje hapa, wananchi wote mwende pale kuanzia tarehe 2. Mpokee kila mwananchi mwenye tatizo la ardhi, mwambie njooni na mafaili yenu hapa. Useme wewe kiwanja chako hiki ndio tumepeleka kule ikafutwe hati upewe wewe. Wawe wanajua, kwa sababu kule ukija hapa ukimdanganya maana ndio tumesikia leo aje ofisini, hakuna hapa. Na hili nalitoa kwa sababu siku ya kusikiliza kero kwa wananchi itakuwa tarehe 31 mwezi wa 8. Ole wenu idara ya ardhi, nije nisikie kero kutoka Mangaveta au kata Ilemi au Itezi au Mwakibete, kwa sababu taarifa zote za ile kamati imeainisha wananchi wote muwasikilize. Akija mwananchi pale siku ya tarehe 31 anatoka kata hii au Mwakibete au Itezi, Mtajua cha kufanya.